Jambo unaloliona duniani chanzo chake limeanzia rohoni. Unanisikiliza vizuri kanisa? Kwa lugha nyepesi, kilichoko uhalisia unachokiona kina maana kubwa rohoni, na kimeanzia wapi? Rohoni. Kwa hata mifumo ya serikali zote unazoziona duniani ni mifumo ya kiungu. Tunaenda vizuri mpaka hapo? Naomba unisikilize, nataka nifundishe muda mfupi afu tuombe. Usikilize. Unajua kila unapokuwepo mahali tafuta utengeneze faida. Yaani haina maana umetoka nyumbani kwako, umepanda basi daladala ukaja hapa, afu narudi kama ulivyokuwa. Hiyo nayo ni aibu jamani, imefutwa. Yaani jisikie hivyo. Yaani utakujeje ibadani, Mungu yupo na kila kitu, afu narudi kama, yaani ulikuja mgonjwa unarudi mgonjwa. Ulikuja na mawazo yako unakuja, hilo ni kosa, haitakiwe hivi. Tunasemaga ibadani ni mahali pa kupokea haja za ndani ya moyo wako, lakini nakutegemea wewe unaenda hapo. Ukienda kwa mazoea utarudi hivyo kimazoea. Lakini hapa kuna nguvu za Mungu kwa 100%. Kuna package ya kila moja kulingana na anavyotamani. Kama uliwahi kula buffet si unaamua wewe upakuliwe nini, si ndio? Unaweza kukawa na buffet kabisa, lakini wewe ukaamule tu wali tu na vinjegere kidogo, ukaacha nyama, ukaacha si madude gani. Kwa hapa kuna kila kitu. Ni wewe una connect vipi ufahamu alionao kiongozi au kuhani na wewe. Si swala la kuwekewa mikono, ni vitu viwili tofauti. Hapa tunazungumza swala la ufahamu. Kwa sababu iko hivi, saa mimi nikifundisha, nisikilize vizuri. Saa mimi ninapofundisha hapa, ukaconnect ufahamu wako na kile nilicho nacho, na kile unachohitaji au na kile ninachofundisha, ukanielewa, hiyo ndio tunaita hasi na nini na chanya. Lazima ushuhuda utokee. Narudia, mpaka uelewe anachosema Mungu kupitia kuhani wake. Saa ukielewa, unisikilize vizuri, saa ukifanya nini ukielewa, basi hilo tatizo linaondoka saa hiyo hiyo. Nakupa mfano moja kabla sianza nilichotaka nifundishe. Mama aliyetokwa damu miaka 12 alisikia habari za Yesu, alisikia Yesu anaponya, alisikia nguvu zake na alivyo. Aliposikia akapata ufahamu. Alipopata ufahamu akasema mimi nitaenda. Hamwambii mtu, moyoni mwake, mimi nitaenda, nikigusa vazi la pindo lake nimepona. Ni ufahamu sio ufahamu? Kwani Yesu alimwombea? Yesu alimwekea mikono? Asikia. Kwa ndo maana na mimi hapo niko hapa nikufundishe ili usikie. Sasa utakapoelewa nachokwambia, tukiomba tu utapokea. Kuna ambaye hajaelewa. Tukiomba tu naposema Mungu Baba tunainua sasa hivi, yaani ile tunainua tayari Mungu ameshakupatia. Kwa acha kukaa hali ya mazoea. Mwambie jirani yako, kataa mazoea sasa hivi. Bwana Mungu yuko hapa, anataka kupe haja ndani ya moyo wako. Watu kukaa vile vile. Mahali penye Mungu hatuwezi kuja hapa uko vile vile. Huwezi kuwa jiwe kwenye maji. Maana jiwe kwenye maji hata kama maji yanapita pale miaka nenda rudi, ukilipasua kavu. Kataa moyo wa jiwe, pokea moyo wa nyama leo. Ili unapoondoka Bwana ondoe aibu yako. Unapoondoka Bwana kupe ulichokuwa umetamani. Nisikie amina kubwa milele na milele. Hatuji hapa kwa maana ya mazoea na kawaida. Tunakuja hapa kumwabudu Bwana. Tunakuja hapa Mungu atukuzwe, ili kila mmoja anapoondoka aseme kweli nimekutana na Bwana. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Biashara yako ikutane na Bwana, afya yako ikutane na Bwana, agano lako ndoa yako ikutane na Bwana, kila jambo likutane na Bwana, mtoto wako wakutane na Bwana, miradi yako ikutane na Bwana. Lakini nakutegemea wewe ulivyokaa na kuamua kupokea kutoka kwa Mungu. Roho ya mazoea ishindwe katika jina la Yesu.